Sasa kwa sababu watu wengi tayari mmeshajaribu kuvote kwenye video na wengi mmekosa actually. But anyway, tutakwambia sasa gari ambayo tunataka tulizungumzie leo ni si gari lingine bali ni Toyota Noah R70 ambayo ni generation ya pili ya hii Noah. Sasa katika gari ambayo Watanzania wengi sana tumekuwa tunaikubali na watu wengi sana wameipenda, imenunuliwa sana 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 Tanzania ni Noah. Na Noah kwa sababu ya uwezo wake wa kubeba watu wengi, comfort yake na maarufu zaidi ugumu, kwa sababu Noah na yenyewe ni moja kati ya gari zimekuwa zinasifika kwamba zinakuwa zina roho ya paka. Na Watanzania na roho ya paka wanapenda sana hivyo vitu. Sasa generation ya pili ya Noah imetoka. Sawa, ambayo ilianza kutoka mwaka 2007 mpaka mwaka 2014, kwenye nchi zingine mpaka mwaka 2017. Sawa. Sasa tujiulize swali moja, sawa? Kwa nini hizi gari sasa hivi Bongo watu hawajazinunua sana, au niseme kwa nini generation hii ya Noah watu wengi hawajainunua ukifananisha na generation ya kwanza? Hilo ni swali ambalo tutajaribu kulijibu kwenye review ya leo. Sasa kutokana na assumptions zangu mimi hapa, kutokana na utafiti wangu mimi ambao nimeufanya, kuna sababu kadhaa ambazo zimewapelekea Watanzania wengi sana hizi gari kutokuzinunua. Cha kwanza ni bei. Wakati hizi gari zimeanza kutoka, let's say zimeanza kununuliwa ambao ni let's say kuanzia mwaka juzi, sawa, bei yake kidogo ilikuwa ipo steep, lakini huu sasa hivi ni mwaka 2024 na hizi gari kiukweli bei yake kidogo imeshuka. So I hope Watanzania wanaweza fine wakaanza kuziafford, kwa sababu kama let's say hapa ambapo tuko nayo ni ya mwaka 2009 ambayo inacheza kwenye budget ya kuanzia milioni 18 mpaka sasa between milioni 22 hapa, inategemeana na mileage ya hilo gari ulipata, ina fine ina range kiasi gani, lakini rest assured kwamba ushuru wake hapa gari inacheza kuanzia milioni 7 mpaka milioni 9 depending na umepata ya mwaka gani. Sasa kwa sababu tumesha rule out kwamba wabongo issue ni price iliyokuwa inaifanya wanashindwa kununua gari kutokana na at least my understanding. Sasa tujaribu kuliangalia exactly hii Noah. Je, kweli mbongo akishanunua hii gari kwa sababu bei imeshuka, ni gari ambayo anaweza akaendelea kuishi nalo kila siku? Ni vitu gani ambavyo vipo kwenye hii gari ambavyo zikamfanya Mtanzania fine aendelee ku fall in love na hili gari? Sasa mind you, purpose nzima ya hii gari ambayo ipo kwenye class ya minivan ni kwamba hili ni gari la familia. Sawa? Kwa unatakiwa kufine ukilinunua ni mtu ambaye aidha una familia kidogo ni kubwa, au una mpango kuwa na familia kubwa, au hata kama una familia ndogo basi ni mtu ambaye unapenda ukiwa unasafiri, wewe unasafiri nini in style, ukiwa una space kubwa ndani na comfort kubwa. Sasa tutajaribu kuangalia, je, kweli hili gari na fine lina qualify kama gari ya familia kwa kubeba watu wengi zaidi ndani na wakakaa comfortably? Hicho kitu tutakifanya kwenye tutakapokuwa tuna test drive hii gari barabarani. Tutajaribu kudemonstrate hiyo kitu na timu yetu ya watu wa East Cars, ambao tutajaribu kuwabeba watu wote humu ndani kukaa nao, alafu tuone kama wakiwa wanafanya kazi watafanya kazi comfortably bila pressure au kutokuwa kuna mtikisiko ambao kidogo ita cause friction. Kwa stay tuned for that, tutawaonyesha. Lakini kabla tujafika huko, mimi nataka tu personally niwaonyeshe muonekano wa hii gari nje. Sawa, sasa kwa hii generation ya pili ambayo ni R70, a lot vimebadilika kiukweli. Vitu vingi sana vimebadilika. Sawa, kuanzia hapa mbele, hii chrome hapa mbele. Of course bado tunapata ile N ambayo stands for Noah. Hii N kuna nani ka logo amekaa hapa ambapo ni N na stands for Noah, lakini pretty much kila kitu cha hapa mbele ni kipya, bumper ni jipya, hizi front headlights na zenyewe ni mpya ambazo zinakuja na projector light hizi hapa chini, umeona? Ukija huku chini pretty much the same thing, pia inakuja na fog light hizi hapa chini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata visibility nzuri kwenye maeneo ya chini unapokuwa unatembea. Na ukija pembeni huku pia unaona sasa hivi kuna side mirrors ambazo kidogo ziko refined, zinakuja pamoja na indicator hapa. Sasa kabla tujaendelea kwenda huko nyuma zaidi, kuna kitu ambacho ni quite interesting ambacho kimefanyika kwenye gari ni kwenye engine, kwa sababu licha ya kwa sababu generation mpya, kwa tunategemea pia tupate engine mpya, na hawajatuangusha kwa sababu kwenye hii generation kuna option ya engine hizi mbili za petroli ambazo pretty much zote ni engine moja 3RZ, zina CC 1986 au sehemu zingine wanaziround mpaka CC 2000. Sasa lakini kuna kwenye hizo engine ambazo zipo za aina mbili, kuna 3Z nini 3ZR ambao ni FE na 3ZR ambao ni FAE. Sasa tofauti zake ni zipi? Nitawaambia tutakapokuwa tunafanya, tutakuwa tunafanya road test. Lakini pia ukija huku nyuma sasa, tukiendelea kuangalia muonekano wake, unakuja kuangalia kwamba hapa kuna karatasi hapa ambako hii hapa ni kwamba inakuja na keyless entry. Sasa keyless entry ndio ile tulishaambiaga hii kitu before kwamba like ile biashara kwenda kwenye gari afu unaminya remote ili ifunguke, hiyo ni tabia ya zamani. Sasa hivi keyless entry na kuallow kwamba so long as ufunguo wako upo kwenye mfuko wako au upo karibu na wewe, ukifika hapo automatically fine unafungua. Ngoja ni demonstrate hicho kitu, subiri. Gari zingine ukishafunga hivi kulock, unatakiwa unaminya hii button hapa. Umeona gari imelock. Kwa unlock unaminya button hii hapa. Sawa. Sasa tujaribu kuonyesha hiki kitu. Sawa, ukilock hapa Nikitaka ku unlock, sababu sasa hivi ufunguo upo karibu na mimi, nikifika hapa nafanya tu hivi. Kama umepitwa nayo maelekezo basi mwangweni wewe ni kilaza. Lakini point is kuna some cool stuff ambazo zimeongezeka kwenye gari, kama mlango wa nyuma unaona ukifanya tu hivi inafine inafunguka. Of course hivi vitu tumeviona hadi kwenye Alphard, havina maajabu sana. Ukija huku nyuma utakuja kuona again changes zingine ambazo zimetokea. Kuna hizi transparent tail lights ambazo zipo zina muonekano mzuri kishenzi. Hii model ni SI, lakini pia kuna SI, pia kuna Voxy, ambao kwa watu ambao mngependa kujua sasa tofauti ya Voxy na Noah ya kawaida ni kwamba Voxy yenyewe inakuwa ni much more sporty. Yaani wanasema ni sport version ya Toyota Noah. Hata SI yenyewe na yenyewe wanasema pia ni sport version ya Toyota Noah. Kwa hiyo kama unataka Noah ambayo kidogo inakuwa ni sport oriented, yeah, unaweza ukapata ukanunua ambayo inaitwa Voxy, sio hizi Noah zingine. Hii hapo ukiangalia chini hapo unaona imeandikwa Valvematic. Sasa hii Valvematic ni nini? Again tutaelekeza Valvematic inafanyaje kazi tutakapokuwa tunafanya, tutakapokuwa tunaenda for drive. Hapa nyuma ukiangalia kuna reverse camera ambayo ipo, again ni feature nzuri kinoma kuwa nayo. Alafu na umeona ukifanya hivi buti yake inafunguka vizuri kabisa. Ndani kuna space ya kutosha kabisa huko ndani. Umeona? Hivi ni viti vya nyuma ambavyo unaweza ukavifold au ukavilaza, lakini still again unapata nafasi ya nini? Ya mizigo hapa nyuma. Na ukifungua huku chini unapata kuna storage area ambayo ipo, unaweza ukaweka vitu vyako kama kuna pasi, kuna nini, vinakaa hapo chini vizuri kabisa. Sasa twende nionyeshe ndani some cool stuff ambayo ipo kwenye gari ndani. Alafu yeah, mtanani. Sasa kitu cha kwanza hapo nataka nikidemonstrate, kwa sababu kumbuka hii gari ni ya familia, sawa? Kwa hiyo na familia always zinakuwa ni kuanzia watu wa watatu, wanne, watano mpaka watu nane. Sasa ukija kuangalia hapa nyuma, sawa, kiukweli space ni nzuri. Yaani umeona mimi nimekaa hapa, legroom yangu iko vizuri kabisa ya kutosha. Umeona? Nikitaka kushuka kuna sehemu ya kuweka mguu hapa ambapo naweza nikashuka vizuri kabisa hapa with no compromise. Lakini pia hapa katikati kuna siti ambayo ipo hapa, sawa, kwa ajili ya mtu wa tatu ambayo itabidi uhakikishe unailock, unaizunguza mpaka mwisho ili iingie kwenye lock yake hapa nyuma. Kwa hiyo inakuwa imekaa kama hapa. Sawa? Lakini kama mnakuwa mpo watu wawili, unafanya unaivuta hivi, unaweka hivi, hii inakuwa kama armrest fulani hivi ya Kinyamwezi, sawa? Ambapo sasa kuna nani ambayo iko chini hapa, sawa? Unaivuta hii gia hii, sawa? Hapa hii iko chini hapo, unaivuta hii, unaenda mbele na kurudi na kurudi nyuma. Ukija ukavuta hii anchor point hapa, unakuwa unafanya unalaza kiti au unakileta mbele. Sasa kuna kitu kingine ambacho ni quite interesting, kipo kwenye gari ambavyo ni details ndogo ndogo, lakini mimi personally zinanivutia sana. Cha kwanza utakuja kuangalia, umeona hii sehemu hapa kama pocket iko hapa, umeona imekaa hivi hapa pap, lakini ukiangalia hii sehemu ni mkanda. Kwa just imagine Toyota wame go through length ya kuweza kutengenezea sehemu ya kuweka mkanda wako pembeni ya siti ili tu isiwe na ninginia ile chini kama gari za zamani, unakuta mkanda unakuwa unaning'inia chini, mara umebaniwa nje au umeanza kuharibika, kwa inakuwa inapelekea fine kuharibu. So wamekuwekea sehemu hapa kuweka hapa mkanda ambao it's a very good feature. Lakini ukija kuangalia hapa chini hapa kuna hii gia iko hapa. Sasa hii gia ukivuta hivi, sawa, ina allow hiki kiti kufine ku rotate. Umeona? Ambapo ikikaa hivi inakuwa rahisi hata mtu fine kama tumekaa mahali na washikaji labda lise tumefungua hivi tunapiga zetu mbili tatu, unakuwa position kiti chako hivi kinaangalia nje, unapata upepo mzuri zaidi. So I think that's a very cool feature pia kwa nayo, kwa sababu kama gari ya familia unahitaji fine iwe flexible. Kwenye gari zingine hii huwa kinazunguka zaidi, lakini naona huku kinaishia hapo. Sawa. Sasa ukija pia huku nyuma, kuna nafasi ya kutosha. Ngoja nifanye hivi. Umeona? Sasa key point, angalieni jinsi gani ilivyokuwa rahisi ku move around kwenye hili gari. Sawa, just nimetoka hapo mbele, napita katikati sasa hivi hapa. Sawa? Nakuja huku nyuma. Hapo nimekana kwenye huku, sawa? Easy. Nikitaka kulaza kiti changu hapa na laza zangu fresh. Nikitaka kukilaza mpaka nyuma na kilaza mpaka nyuma fresh kabisa. Sawa? And mind you kuna vents za AC zipo hapa. Kwa hata watu wa nyuma huku mnapata AC yenu vizuri, kuna taa ipo hapa nyuma fresh kabisa. Na kama mnakuwa na mizigo mingi mnaweza mkafold kiti kama huku nyuma mkaweka pembeni, mkajaza vipeto vyenu hapa. Kwa mama wa Kinyakyusa, Wamama wa kipare mnanielewa nini namaanisha. Sasa kama kawaida yetu wazee, unaona tunavyopenda Tanzania, tunafanya kazi, jasho linatoka, alafu mdownload application ya Cassandra, mnachoma wazee. Aya, downloadini app ya Cassandra Play Store au App Store muweze kupata content kama hizi, lakini most important uweze kufamiliarize na gari unalotaka kununua kabla hujalinunua. Unajua vitu kama maintenance cost, mfano unataka kununua hili gari sasa hivi, si ndio? Una kibunda chako, lakini unajiuliza swali, je, oh, nitaweza kulimudu kweli hili gari? Spare zake inakuwaje? Zipo? Na kama zipo, bei zake zikoje? Well, kwenye application ya Cassandra unaweza kupata hizo details zote. Sasa feli wapi? Sisi tunatoka majasho tu hapo sasa hivi. Anyway, twende mbele sasa. Kija huku, I'm gonna be honest. Sawa. Kama mtu ushai kuendesha Sienta au Port, jinsi unavyokaa kwenye zile gari au Ractis, it's pretty much the same feel ambayo unaipata kwenye hii gari. The only difference ni kwamba hii sasa hivi unakuwa umekaa juu kidogo, which is a good feeling kwa sababu zile gari zipo chini. Kwa hiyo I'll give props to that kwa sababu it's a minivan, ni gari kubwa sana eh. Alafu lina space kubwa, kwa hiyo unatakiwa pia visibility iwe kubwa sana kwa dereva ukiwa umefine umekaa ndani ya gari. Kioo ni kikubwa sana, dashboard ni kubwa, tunaweza tukacheza table tennis hapo juu. I don't know kama kuna haja ya kufanya kuwa na dashboard kubwa kiasi hiki, but anyway wameweka, umeona. So I think hii ni feature nzuri, lakini pia hata position ya steering ukianza kuangalia ilivyokaa, imekaa sehemu nzuri, unaweza uka ni telescopic kama hivi. I feel like kama kuna kitu kimeanguka hivi. Yeah, umeona telescopic ambayo inakuja na paddle shifts huku kwa ajili ya kubadilishia gear. Kuna hizi paddle shifts ziko pembeni huku. Hapa ukianza kuangalia infotainment ya katikati hapa kuna this fake, niseme fake wood, lakini ni plastic tu imewekwa kwa ajili ya nakshi nakshi. Sio mbaya sana lakini but then again ni kama minivan. So issue kubwa kwenye hii gari, it's all about having space. Sababu ni gari ya familia, kwa space ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo ukianza kuangalia sehemu nyingi sana gari umewekewa sehemu ya kuweka vitu, umeona space. Ukianza kuangalia hapa, sijui hapo unaweza ukafine ukawa unatumika kuwekea simu. Kuna sehemu nyingine hii hapa juu hapa, umeona kuna tobo lipo, unaweza kutumia kuweka vicoin vyako, I don't know. Kuna space nyingine iko hapa hapa pembeni hapa, umeona imewekwa nani perfume ya gari hapo. So, hivi vitu vyote vina fine vina matter. Ukija kuangalia pembeni huku kuna sehemu ya kuweka vitu vyako na kuna sehemu ya cup holder hapa kuweka nani kama ni vikombe na nini unaweka hapo nani. Ukija upande wa pili huku, ngoja nikuonyeshe. Sasa unakuja kuona again kuna sehemu ya storage hapo, unaweza kuweka vitu vyako hapa chini, umeona. Lakini pia kuna sehemu za kuweka vitu huku nyingine unaweka vitu vyako huku, unaweza kuweka vitu vyako personal ukaviweka huku. Kuna sehemu ya cup holder nyingine ambayo ipo hapo, unaweza kuweka vitu fine, kuweka vikombe vyako vipo hapo. Kuna storage area nyingine hii hapa tena tumeweka tape measure hapa, pap inakaa hapa. Pia kuna huku, umeona, unaweza ukafine ukaweka vitu vyako vingine hapo. Kuna hii sehemu hapa unaweza ukaweka kitu chochote hapo, ni simu nini, ukaviweka. Kwa hiyo kuna so much storage area, yani kuna sehemu ziko nyingi za kuweka vitu humu ndani, yani it's insane. Sasa ngoja tuiwashe alafu tuiangalie dashboard yake ikoje. Yes. Sasa first thing umeona kwamba kidogo dashboard iko mbali, lakini it's very clear. Ina lighten the mwanga mweupe huo inaonyesha kuna geji yako ya mafuta pale, saa, position ya gear ikoje, kama ni parking inakupa outside temperature unavyoona, and none of those stuff really matter unapokuwa unaendesha gari ambayo ni minivan, kwa sababu your major priority inakuwa ni kwenye safety ya familia yako ambayo iko ndani. And speaking of safety, Toyota wamejitahidi kikweli, kwa sababu airbags kwenye gari zipo za kutosha. Ulikuwa ni muziki ambao umeplay kwenye redio hapo, umeona kuna airbags za fine za kutosha, kuna airbag hapa, kuna airbag hapo pembeni, umeona. Ukija kwa watu huku nyuma pia kuna side curtains airbags ambazo zipo pembeni kwenye hizi kule kwa nyuma kule na hapa pembeni. I think it's a good thing. Lakini pia kuna knees airbags zipo kwenye miguu huku chini kwa ajili ya kufanya in case ukagonga mahali miguu yako sije kavunjika, kuna airbag ambayo ina deploy huku pembeni. I think that's pretty much about it. So kwa mtu ambaye una familia afu kanunua ile gari, just know that kwamba utapewa safety ambayo inaendana na regulations za mwaka 2009. Kwa hiyo technically familia yako ikiingia kwenye gari, in terms of safety It will be in the past. Haitakuwa present. Haitakuwa present hapo. Kwa hiyo don't take it personal. Ni uchumi wako wewe ndio umefanya upate hivyo vitu. Na kama msemo unavyosema kwamba you get what you pay for. So ni hivyo, lakini kama kawaida yao unaona space ni kubwa hapa, hawajaweka kitu chochote kwa sababu wanajua hizi gari mara nyingi zinamilikiwa pengine na wakina mama ambao unakuta wanakuwa na vikapu au mikoba, wanaweza wakaiweka hapa katikati ikakaa. Lakini pia nimependa hii additional sasa hivi hii Noah zinakuja na captain chairs hizi, umeona kuna armrest ipo hapa, ni feature nzuri sana na yenyewe kuwa nayo, lakini kama inakuboa unaweza ukaitoa ukabaki tuna fine una cruise. Sasa this is the part ambayo inakuja ambayo ni quite more interesting. Sasa ngoja nifunge mlango. Sawa. Tunataka kutest vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni kwamba how big and how comfortable gari lipo humu ndani ukibeba watu wengi. Je, wanaweza kukaa comfortably umbali mrefu? So tutafanya hicho kitu kwa kudemonstrate kwa kuondoka na baadhi ya timu yetu hapa kwenda nao barabarani kuona wao wanaendelea kufanya kazi wakiwa ndani ya gari without any intrusion, na waseme je, iko comfortable au vipi, au wanakuwa na banana. Kwa tutapakia watoto humu ndani. Alafu kitu cha pili pia tulisema tutajaribu kuangalia, je, Mtanzania ambaye sasa ana kibunda cha kununua hii gari akishanunua, je, ni vitu gani ambavyo na mimi apay attention sasa au kuvifahamu kuhusu ile gari ili aweze kukaa nalo muda mrefu, ambapo hapo tutaongelea vitu kama engine ambayo imekuja nayo, gearbox ambayo imekuja nayo, tutaangalia pia overall strength ya ili body likoje. So let's go for a ride, na kama hujadownload application ya Cassandra, nenda Play Store sasa hivi au App Store, hakikisha una download application ya Cassandra kuweza kuangalia review hii yote kwa urefu, lakini pia unaweza kupata information zingine nyingi kuhusu magari kama maintenance cost za magari, unaweza kupata ushauri pia wa ni gari gani ambayo unaweza kukufaa. And most important pia unaweza kufanya ukanunua hata oil au additives ambazo unaweza kuzitumia kwenye gari yako na kuifanya kuwa best. This review is powered by Molas Solutions. Hao ni wasambazaji wa products za Liqui Moly. Rina, hi. Oh, tuzao mwanangu.